A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii tutaendelea na darsa yetu kuhusu maswahaba waliobashiriwa pepo sehemu ya tano, na leo hii nitamzungumzia sahaba Ali radhiallahu anhu. Dada zangu katika iman, sahaba huyu Ali radhiallahu anhu alizaliwa Makka mwaka wa ndovu, na babake alikuwa ni Abu Talib ambaye kwamba ndiye alikuwa na majukumu ya kuilinda Kaaba, na mama yake alikuwa ni Fatma bint Asad. Na Ali radhiallahu anhu alikuwa anatokana na ukoo wa Banu Hashim. Dada zangu katika iman, Ali radhiallahu anhu alikuwa ni mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa takriban miaka 30, na alikuwa ni first cousin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliimarisha uhusiano mzuri sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu utotoni mwake. Na uhusiano huo ambao kwamba ulikuwa ni uhusiano mwema kati yake Ali na Mtume sallallahu alaihi wasallam ulichangiwa na ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, ambaye alikuwa na wakati mgumu sana katika kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya Makureish. Yeye mwenyewe ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mmoja wa watu mashuhuri wakati huo miongoni mwa Makureish. Na ilifika wakati mmoja, dada zangu katika iman, Abu Talib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alikuwa ni babake Ali radhiallahu anhum, hakuweza kukidhi mahitaji ya watoto wake wote hadi alikuwa na watoto watatu na hakuweza kukidhi mahitaji ya watoto wake wote hawa watatu, hadi akaamua huyu Abu Talib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa ni babake Ali radhiallahu anhu, akaamua kuwakabidhi watoto wake wawili kati ya hao watatu kwa jamaa zake. Alimkabidhi mwanawe Jafar bin Abu Talib kwa kaka yake Al-Abbas radhiallahu anhuma, na akamkabidhi mwanawe Ali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali wakati huo umri wake ulikuwa kati ya miaka 5 au 6 hivi. Na Ali radhiallahu anhu alikuwa yani alikulia mikononi mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha. Dada zangu katika imani, popote alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda, alikuwa akienda na Ali, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda naye katika safari zake za kibiashara katika mji wa Sham, yani Syria, na wakati mwingine kadhalika alikuwa akienda naye katika pango la Hira. Na alipopewa, dada zangu katika iman, utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali radhiallahu anhu alikuwa wa kwanza miongoni mwa vijana kusilimu akiwa na umri wa miaka 10. Dada zangu katika imani, hii ilikuwa ni fadhila kubwa sana na neema kubwa sana ya Uislamu aliyoupata Ali radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 10, na ni miongoni mwa baadhi ya mambo ambayo kwamba iliyopelekea Ali radhiallahu anhu kubashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kadhalika kwa yale baadhi ya yale kadhalika yaliyopelekea yeye kubashiriwa pepo ni kwamba Ali radhiallahu anhu alilala kwenye kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku aliogura Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuondoka kwenda au kuhamia Madina. Baada ya nini? Baada ya kurejesha amana zote alizokabidhiwa yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Makka. Na kadhalika iliyopelekea pia baadhi ya yale yaliyopelekea Ali radhiallahu anhu kubashiriwa pepo ni kwamba Ali radhiallahu anhu alijifunza kusoma na kuandika akiwa kijana mdogo, na akawa anahifadhi wahi alizokuwa akiteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia akizirekodi katika maandishi, yani katika maandishi yale aliyokuwa akisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani alikuwa akihifadhi wahi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mtume alipokuwa akiteremshia zile wahi, na pia akawa anarekodi yale ambayo kwamba alikuwa akiyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kufanya hivyo, dada zangu katika iman, akawa Ali radhiallahu anhu ni miongoni mwa waliohifadhi Quran tukufu kifuani. Na kadhalika, dada zangu katika imani, kwa baadhi ya yale kadhalika yaliyopelekea yeye yani kubashiriwa pepo, dada zangu katika imani, ni kwamba akiwa Madina, wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipounganisha undugu baina ya Muhajirin, wale waliogura kutoka Maka kwenda Madina, na Answar, wale ambao kwamba walikuwa ni wakazi wa Madina Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza wazi yani kuunganisha undugu baina yake yeye na Ali radhiallahu anhu. Kadhalika miongoni mwa yale ambayo kwamba yalipelekea Ali radhiallahu anhu kubashiriwa pepo ni kwamba Ali radhiallahu anhu alipigana jihad katika vita vyote na alipigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vyote vya jihad isipokuwa vita vya Tabuk. Haya yalipelekea kadhalika, dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbashiria Ali pepo. Ama baadhi kadhalika yale yaliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbashiria pepo ni kwamba yani makubaliano ya Hudaybia, yale makubaliano yaliyofanywa baina ya Waislamu na makafiri katika sehemu inayojulikana kama Hudaybia Makka, baina ya Makka yani na Hudaybia, yale makubaliano yani aliyoandika yale makubaliano baina ya Waislamu na makafiri, yani alikuwa ni Ali radhiallahu anhu ndio aliyoandika yale makubaliano. Dada zangu katika imani, kadhalika miongoni mwa yale tu ambayo kwamba yalipelekea Ali radhiallahu anhu kubashiriwa pepo ni kwamba imehadithiwa na Ibn Umar radhiallahu anhuma kwamba yani qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Alhasanu walhusainu sayyida shababi ahli aljanna wa abuhuma khairun minhuma. Dada zangu katika imani, imehadithiwa kwa Mtume sallallahu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, watoto wawili wa Ali radhiallahu anhu ambao ni wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa viongozi wa vijana peponi na baba yao ni mbora kualiko. Dada zangu katika iman, haya dada zangu katika iman, yani yanapatikana katika Sunan Ibn Majah juzi ya kwanza, na ni hadith nambari 118. Dada zangu katika iman, kadhalika Ali radhiallahu anhu alikuwa wa kwanza kuitwa Asadullah, yani simba wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ushujaa wake ulidhihirika na ulionekana katika vita vyote vya jihad alivyopigana pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kadhalika dada zangu katika iman, katika sababu nyingine ambayo kwamba ilipelekea Ali radhiallahu anhu kubashiriwa pepo ni kwamba Ali radhiallahu anhu alipochaguliwa kuwa kiongozi wa umma, wakati mmoja alizuru makaburi, na pale makaburini alisema maneno ambayo kwamba ni funzo kwetu sisi Waislamu. Aliuliza wale maiti swali kwa kusema, nataka kuwajulisha enyi mlioko makaburini ya kuwa majumba mliyoyaacha zishatwaliwa au zishachukuliwa na watu wengine, wake zenyu mlioacha washaolewa na waume wengine, mali zenyu mlizoziacha zisharithiwa na wenye kurithi. Na hii ndiyo habari tulizo nazo. Na nyinyi, yani anauliza wale maiti, na nyinyi mtupe habari mlizo nazo. Kisha akaangalia, yani akawaangalia watu na kusema, wallahi walioko ndani ya makaburi haya wangeweza kuongea, wangetuambia habari zao. Kisha akasoma Suratul Baqara aya ya 197 ambapo Allah subhanahu wa ta'ala yani akawakumbusha waja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 197, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab, na jitengenezeni zawadi, na hakika bora ya zawadi ni uchamungu, na nicheni mimi enyi wenye akili. Dada zangu katika imani, kumaanisha kuwa ili tupate salama na amani kaburini, ili majina yetu yahifadhiwe katika iliyin, tunahitaji sote kujipamba na sifa hii tukufu ya uchamungu kwa matendo mema yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, kwa siri na kwa dhahiri, hadi tufikie daraja ya ihsan. Na ni nini dada zangu katika iman maana ya ihsan? Maana ya ihsan ni an ta'budu Allaha au an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu au wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ihsan ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba wamuona, na ikiwa wewe humuoni, basi jua kwamba yeye yuko kila mahali na anakuona. Dada zangu katika imani, kadhalika miongoni mwa yale tu ambayo kwamba yalipelekea Ali radhiallahu anhu kubashiriwa pepo, dada zangu katika imani, ilikuwa ni ile yani upendo na ukaribu ambao kwamba na uhusiano mwema ambao kwamba alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, au uhusiano wao uliokuwa baina yake na Ali radhiallahu anhu, na kwa sababu ya sifa alizokuwa nazo Ali radhiallahu anhu, sifa yake yani iliyojaa uchamungu, sifa ya dini iliyojaa uchamungu na elimu na ushujaa katika vita, hadi akaitwa Asadullah, yani simba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwozesha binti yake mdogo ambaye alikuwa ni kipenzi chake sana, naye si mwingine isipokuwa ni Fatma binti Muhammad sallallahu, Fatma binti Muhammad. Dada zangu katika imani, alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ali radhiallahu anhu ndiye aliyekabidhiwa jukumu la kumwosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumkafini na kuiweka mwili wake katika mwanandani kaburini. Dada zangu katika imani, Ali radhiallahu anhu alifariki mwaka wa 40 Hijria tarehe 18 mwezi wa Ramadhan na akazikwa Najaf kulingana na rai ya wengi wa maulama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyo ndio Ali radhiallahu anhu aliyebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum.